إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب الكرام، tumeweza kukamilisha bifadlillahi azza wa jalla wa manni hadith ambayo tulikuwa tukizungumzia na kuisherehesha na kuifundisha kwa muda mrefu hapa katika durus hizi za silsila za hadith zinazotokamana na kitabu cha Riyadhus Salihin. Hadithi yenyewe ilikuwa ni hadithi ya Ka'b bin Malik katika mlango wa Tauba, na tumekuwa na hadithi hii kwa kipindi au muda mrefu kutokana na urefu wa hadithi yenyewe kama ilivyo katika vitabu vya Sunna. Ni hadithi ndefu ambayo ilikuwa imebeba kurasa kadhaa katika vitabu vya Sunna, na kila fakara au kila ibara ilikuwa imebeba mafundisho ndani yake ya kutosha na ahkam na fawaid na durus mbalimbali ambazo tumeweza kuzichambua na kuzikagua kupitia kwa mafundisho ya wanazuoni wetu wa Kiislamu. Hivyo basi tutakamilisha hadithi ambazo zimebakia katika mlango wa Tauba, na tumebakisha hadithi tatu ili tufunge mlango wa Tauba katika kitabu cha Riyadh as-Salihin. Mlango wa kwanza kama mnakumbuka ulikuwa ni mlango wa Ikhlas, tukamaliza, tukaingia katika mlango wa pili ambao ni mlango wa Tauba. Na kama tulivyotaja sasa hivi, baada ya hadithi hii ya Ka'b bin Malik kumebakia hadithi tatu. Hadithi hii ambayo tutaizungumzia leo bimashiati Allah azza wa jal ni hadithi ya Imran ibn al-Husayn. Tukikamilisha hadithi hii tunaingia katika hadithi inayofuata ya Abdullah ibn Abbas. Tukikamilisha hadithi hiyo tunamaliza na hadithi ya mwisho ambayo ni hadithi ya Anas bin Malik. Hizi ndizo hadithi tatu zilizobaki katika mlango wa At-Tauba katika Riyadhus Salihin, na ni hadithi fupi fupi, si ndefu sana. Kwa hivyo palipo na uwezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tawfik, tunaweza hata kukamilisha hadithi hizi tatu katika darasa moja ya leo. Kwa hivyo tunaingia katika hadithi inayofuata ambayo nambari au tarakimu yake katika Riyadhus Salihin kufuatilia silsila au mfumo alioupanga Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Hadithi ya leo inakuwa ni hadithi ya 10 katika kitabu, katika mlango wa Tauba, na inakuwa ni hadithi ya 22 kuanzia mwanzo wa kitabu cha Riyadhus Salihin. Kwa hivyo ukianza kuanzia kuhesabu kuanzia hadithi ya kwanza innamal a'malu binniyat, hadithi ya kwanza ya Riyadhus Salihin, ukifika hapa inakuwa ni hadithi ya 22. Ukianza mlango wa Tauba ukifika hapa hadithi ya leo inakuwa ni hadithi ya 10. Tuko pamoja nafikiri katika hizi nambari. Hadithi hii ya 10 ya mlango wa Tauba anasema Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, an Abi Nujayd, an Abi Nujayd bi dhamm an-nun wa fath al-jim. Haya ni maneno ya Imam an-Nawawi bado. Kwa hivyo anatupa tashkil ya hili tamko la Nujayd linatamkwa vipi. Anasema an Abi Nujayd bi dhamm an-nun wa fath al-jim Imran ibn al-Husayn radiyallahu anhuma anna imra'atan min Juhayna atat Rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam wa hiya hubla min az-zina. Anna imra'atan min Juhayna atat Rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam wa hiya hubla min az-zina faqalat ya Rasul Allah asabtu haddan faaqimhu alayya. Qalat ya Rasul Allah asabtu haddan faaqimhu alayya. Fada'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waliyaha faqala ahsin ilayha fa idha wada'at fa'tini. Fafa'al فأمر بها النبي صلى الله عليه وسلم فشكت عليها ثيابها ثم أمر بها فرجمت. فأمر بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فشدت عليها ثيابها ثم أمر بها فرجمت ثم صلى عليه الصلاة والسلام عليها. فقال عمر: تصلي عليها يا رسول الله وقد زنت؟ فقال: إنها تابت توبة أو لقد تابت توبة لو قسمت بين 70 من أهل المدينة لوسعتهم، وهل وجدت أفضل من أن جادت بنفسها لله عز وجل؟ رواه مسلم. Hii ndio hadithi ya leo, hadithi ya 10 katika mlango wa Tauba na hadithi ya 22 kuanzia mwanzo wa kitabu cha Riyadhus Salihin. Bado Imam Nawawi anaendelea kuzungumza masala ya Tauba. Hadithi ndio hii ambayo tumeisoma. Anasema Imam Nawawi an Abi Nujayd. Hadithi hii imepokewa na huyu sahabi miongoni mwa sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam ambaye anaitwa Abu Nujayd. Hadithi yenyewe tukianza na mlango wa kwanza ambao ni mabhath ya kwanza kama kawaida, mabhath ya takhrijul hadith. Hadithi hii amepokea Imam Muslim kama alivyosema Imam Nawawi, rawahu Muslim. Na Imam Muslim hadithi hii ameitoa au ameipokea au ameisimulia katika sahih, kitabu chake cha sahih, katika kitabu al-Hudud, katika kitabu al-Hudud, bab mlango ambao unaitwa babu i'tirafu an-nafs au i'tirafu al-insani ala nafsihi bizina, babu i'tirafu al-insani ala nafsihi bizina. Hii ndipo hapa ndipo pahali ambapo inapatikaniwa hadithi hii aliyoitaja Imam Nawawi. Kwa hivyo hadithi hii kama alivyosema Imam Nawawi imepokewa na Imam Muslim. Imam Muslim ameipokea na kuisimulia hadithi hii fi kitab al-Hudud, bab i'tirafu al-insani ala nafsihi bizina. Vile vile ameipokea hadithi hii mbali na Imam Nawawi, ameipokea Imam Abu Daud fi sunani, na ameipokea vile vile Imam Tirmidhi fi sunani au fi jami'i, vile vile ameipokea Imam An-Nasa'i fi sunani. Hawa ni ashabu sunan. Ibn Majah hakuipokea hadithi hii. Vile vile katika ashabu al-masanid ameipokea hadithi hii Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala fi al-Musnad. Kwa hivyo katika upande wa upokezi hadithi hii katika vitabu vya sahih amepokea Imam Muslim duna al-Bukhari. Katika upande wa vitabu vya sunan amepokea ashabu al-arba'a, al-kutub al-arba'a watatu isipokuwa Ibn Majah. Amepokea Abu Daud, At-Tirmidhi na An-Nasa'i. Ibn Majah lam yarwi hadha al-hadith. Katika upande wa masanid amepokea Imam Ahmad ibn Hanbal fi al-Musnad. Tuje katika upande wa upokezi au mpokezi wa hii hadith, rawi al-hadith. Rawi al-hadith Abu Nujayd. Na Imam Nawawi akatuonesha namna gani ya njia ya kulitamka neno la Nujayd. Akasema bi dhammi nun wa fathi al-jim, Nujayd, kwa sababu yuko au wako wapokezi wengine ambalo majina yao yanaandikwa hivi hivi nun jim ya dal, lakini hatutamki Nujayd, inatamkwa Najid au naam, inatamkwa Najid. Kwa hivyo kuna Najid ambazo ni riwaya nadira, lakini hizi riwaya ambazo ni aghlab katika riwayat au ruwatul hadith ni Nujayd bi dhammi nun wa fathi al-jim kama alivyosema Imam An-Nawawi. Huyu Abu Nujayd jina lake aitwa Imran ibn al-Husayn, sahabi miongoni mwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Jina lake kikamilifu anaitwa Imran ibn al-Husayn ibn Ubaid ibn Khalaf al-Khuzai. Hili ndio jina lake kikamilifu kama alivyotaja Imam Adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala. Anaitwa Imran ibn al-Husayn ibn Ubaid ibn Khalaf al-Khuzai rahimahullah ta'ala, katika kabila la Khuzaa. Amesema Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala, aslama huwa wa Abu Huraira fi waqtin wahid. Huyu sahabi Imran ibn al-Husayn mkimsikia ni sahaba ambaye alisilimu yeye pamoja na Abu Huraira wakati mmoja. Bimaana Walisilimu wote wawili hawa mwaka wa 7 wa hijra. Abu Huraira aslama fi al-aam as-sabi'i lilhijra ama Khaybar. Vile vile Imran ibn Husayn alisilimu wakati huo huo. Ndio Imam Adh-Dhahabi anasema katika Siyar, anasema aslama huwa wa Abu Huraira fi waqtin wahid. Kwa hivyo tujue kwamba Imran na Abu Huraira walisilimu wote hawa wawili wakati mmoja. Kilahuma aslama fi sanati 7 lilhijra, mwaka wa 7 wa hijra. Wallahu Umar, anaendelea kusema Imam Dhahabi katika kumtambulisha huyu Imran ibn Husayn na kumueleza ni nani ili tumjue kwa angalau kwa ufupi. Nubdha au sera yake nyingine Imran ibn Husayn anasema wallahu Umar ibn al-Khattab waliyan au qadiyan ala al-Basra. Umar ibn Khattab wakati wake alipokuwa katika utawala alimchagua huyu Imran ibn Husayn kuwa ni qadhi katika mji wa Basra kule Iraq. Kwa hivyo wakati Umar ibn Khattab miongoni mwa makadhi walioshika mji wa Basra katika upande wa hukumu alikuwa ni huyu Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu. Tuwfiya sanata 52 lilhijra wa rawa an nabii sallallahu alayhi wasallam nahwan min 150 hadithan. Alikufa mwaka wa 52 hijria. Imran ibn al-Husayn radhiyallahu anhu wa ardhah alikufa mwaka wa 52 wa hijra, min hijrati nabii sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina, na amepokea jumla ya hadithi alizozipokea zote, hii ikiwa ni mojawapo. Alipokea hadithi takriban 150. Zingine ziko katika Bukhari na Muslim na zingine ziko katika vitabu vya Sunan. Hii ni nubdha ya sira au utangulizi mfupi kumhusu Imran ibn Husayn ili tumjue kwamba yeye alikuwa vile vile ni miongoni mwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Anasema Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, atat imra'a min Juhaina, alikuja mwanamke min Juhainata, anayetokamana na Juhaina. Juhaina wanasema wanazuoni wa sharh alhadith, shurah alhadith, kama vile kina Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, wanasema Juhaina qabila min qabail Qudaa allati ta'udu ila Qahtan. Juhaina hili ni kabila ambalo linarudi miongoni mwa makabila la Qudaa, na Qudaa yenyewe ni nasaba ambayo inarudi kwa nasaba kubwa zaidi ambayo inajulikana ni nasaba ya Qahtan. Haya maneno ni muhimu ya ikhwan, kwa sababu kuna nukta muhimu ambayo wanahitaja wanazuoni wa hadith katika hadithi hii kila hadithi hii inapotokea. Na nukta hii ni muhimu ili kujaribu kufahamu utata fulani ambao unatokea katika masala haya au hadithi hii au mwanamke huyu anapotajwa katika hii hadithi. Hakutajwa kwa jina lake, na jina lake si muhimu katika upande wa fawaid alhadith na ahkamu alhadith wa ma yurshidu ilayhi alhadith. Lakini kuna masala mengine kidogo yana umuhimu fulani. Kuna hadithi nyingine inayofanana na hadithi hii kwa upande wa hukumu ambayo inazungumza kuhusu imraa, hadithi ikamwita al-Ghamidiyya, ambaye naye vile vile huyu al-Ghamidiyya alipatwa na masala kama haya. Alikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiwa mjamzito, ana mimba inayotokamana na zina, mimba inayotokana na uzinifu. Sasa hapa katika hadithi hii akataja Imran ibn al-Husayn imraa min Juhaina. Hadithi nyingine ikaja imraa Ghamidiyya, iko vile vile katika Sahih Muslim na katika vitabu vya Sunan kama Tirmidhi na Abu Daud na nyinginezo. Sasa wanazuoni wa hadithi wakakhtalifiana kiasi fulani kuhusu masala haya. Je, huyu ni mwanamke yule yule, huyu Juhaina, imraa min Juhaina, ndiye yule yule Ghamidiyya aliyekuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akajitambulisha na kujijulisha kwamba yeye amekuwa mjamzito kutokana na uzinifu, au ni mwanamke mwingine? Wanazuoni hapa wakakhtalifiana katika masala haya. Baadhi yao wakasema hawa ni wanawake wawili tofauti, kama vile Ibn Hajar al-Asqalani, Al-Hafidh Ibn Hajar akatilia nguvu masala kwamba hawa ni wanawake wawili tofauti. Wengi katika wanazuoni wa hadith akiwemo Imam an-Nawawi na wengineo wakasema huyu ni mwanamke yule yule mmoja, na tukio hili ni tukio moja, isipokuwa wakati mwingine akaitwa imraa min Juhaina na wakati mwingine akaitwa Ghamidiyya. Sasa Imam an-Nawawi akatoa maelezo, Akasema Ghamidiyya min Ghamid wa Ghamid batnun min qabaili au min qabilati Juhaina. Kwa hivyo unaposoma kwamba huyu mwanamke katika hadithi nyingine akiitwa Ghamidiyya ni kwa sababu anatokana na kabila la Ghamid au anatokana na nasaba ya Ghamid, na Ghamid anasema ni tumbo linalotokana na miongoni mwa matumbo ya kabila la Juhaina. Iko wazi nafikiri masala haya ikhwan. Kwa hivyo hapa ndipo palipo na utata katika masala haya, lakini inaelekea zaidi kama wanavyosema wengi katika shurahul hadith al-adhhar, iliyo wazi zaidi kwamba huyu ni mwanamke mmoja. Wakati mwingine akatajwa kwa kupitia kwa kabila lake ambalo ni Juhaina, na wakati mwingine akatajwa kupitia kwa tumbo moja miongoni mwa matumbo ya kabila lake. Mnajua katika masala ya nasaba ya ikhwan, tukitoka kidogo, mnajua katika masala ya nasaba kuna kitu kinaitwa maratibu nasab. Maratibu an-nasab au tabaqat an-nasab. Hii nasaba na ukoo ina tabaka ambazo wanazuoni wamezipanga. Tabaka zenyewe ni sita. Kila mtu, wale watu wote, kila mmoja katika kabila lake ana tabaka sita. Sasa unarudi katika zile tabaka ya chini, kisha ya juu yake kidogo, ya juu yake, mpaka unafika katika tabaka ya juu kabisa. Tabaka ya juu kabisa ya nasaba ya mtu yeyote inaitwa katika lugha ya Kiarabu inaitwa sha'b. Ash-sha'bu bi fathi shin. Hii ni tabaka ya juu kabisa katika nasaba. Kwa hivyo wewe ukisema mimi ukoo wangu ni ukoo fulani, sasa huo ukoo wako unarudi katika nasaba ya juu kabisa ambayo ni sha'b. Inaitwa sha'b hii. Ndio maana wanazuoni wa lugha mara nyingi wanakosoa waandishi wa habari au vyombo vya habari au maneno ambayo yanatumika siku hizi katika lugha ya Kiarabu ambayo si sawa. Tamko la sha'b katika utumizi wa kileo katika hii lugha ya Kiarabu ambayo inatumika kileo inaitwa al-lugha al-arabiyya al-haditha, modern Arabic language au modern standard language au maneno kama haya, modern Arabic, yani al-arabiyya al-haditha. Na hii baadhi ya watu wanasema ni moja katika fikra za istishraq ili kuwapeleka watu mbali na lugha ya Qur'ani na lugha na Kiarabu kilichokuja katika Qur'ani na Kiarabu kilichokuja katika nusus al-hadith, hadith Nabii sallallahu alayhi wasallam wa salaf salih rahmatullahi ta'ala alayhi. Almuhim ya ikhwan ni kwamba tamko la sha'b leo linatumika kwa njia ambayo sio inayokusudiwa vile maana yake hasa ilivyokusudiwa. Unaambiwa kwa mfano ash-sha'b al-Falastini, ash-sha'b as-Suri, ash-sha'b al-Iraqi. Kwa hivyo ili tamko la sha'b linatumika kumaanisha nchi. Lakini sha'b hasa katika lugha ya Kiarabu haimaanishi nchi, inamaanisha ukoo au nasaba ya juu kabisa. Ukielewa tamko hili kwa umakini na ufahamu wa sawa, ndio utapata kuelewa aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotaja katika Hujurat, waja'alnakum shu'uban. Sasa shu'uban sio nchi mbalimbali tukawafanya nyinyi katika nchi mbalimbali, nchi ya Kenya, nchi ya Tanzania na nchi ya Uganda. La, kwa sababu hizi nchi mbalimbali ni nchi ambazo zimebuniwa na wanadamu. Yeye mwenyewe akajiwekea mipaka. Huu mpaka leo unabadilika, kesho unasongea hapa, kesho unasongea hapa, mpaka leo huko, mpaka kesho hakuna. Nasaba thabit, haibadiliki, lakini mipaka inabadilika. Sawa wala la ikhwan? Unakuta jana kulikuwa ni nchi moja au mbili, alafu kesho zinajumuishwa zinakuwa nchi moja, halafu zile hudud zinaondoka. Zile hudud zinaondoka. Hata tunapokuja katika masala ya mwezi, wale wanaosema kwamba kufunga kwa mwezi kuna kwenda kwa matali mathalan. Kwa hivyo nchi zinapokuwa ni nchi mbili zina mipaka katikati, hawa wana matla yao na hawa wana matla yao. Halafu hizi nchi mbili zikiungana ikiwa nchi moja, kama vile Yemen kulikuwa na shimal na kulikuwa na janub. Sasa ilikuwa wakati ule hii ilikuwa na matla yake na hii ilikuwa na matla yake. Halafu wakiungana matla inakuwa matla ya mwezi inakuwa ni moja. Tayeb. Haya masala mengine ya mwezi ikhwan, msijitupeleke huko. Tunapotaka sisi hapa ni kwamba masala ya shu'ub haiambatani na nchi. Sha'ab ukisikia katika lugha ya Kiarabu ni nasaba. Chini ya sha'ab, mfano wa sha'ab ya ikhwan katika lugha, katika nasaba, tukichukua nasaba ya Mtume alayhi salatu wasalam, sha'ab yake ni Adnan. Kwa hivyo sha'ab ni yule babu mkuu alladhi tajtami'u indahu jami'u alqaba'il, ni yule babu mkuu ambaye makabila yote kwake yanakutana. Kutoka kwa yule babu mkuu sasa zile kabila ndio zinaanza kutawanyika, ndio kutoka kwa yule babu kunatoka kabila. Kwa hivyo inaitwa sha'ab. Chini ya sha'ab kuna kabila. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila.
Kwa hivyo sha'b iko juu, chini ya sha'b ni kabila. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam sha'b yake ni Adnan, kabila lake Mudhar. Naona sasa chini ya Adnan kuna kabila tu Mudhar. Chini ya kabila kuna nasaba nyingine inayofuata ambayo inatokana na kabila inaitwa Imara. Jamu yake ni Amair. Kabila jamu yake ni qabail, sha'b jamu yake ni shu'ub. Hii Imara jamu yake ni Amair. Na Mudhar chini yake ni Imara, na Imara ya Mtume alayhi salatu wasalam ni Quraish. Kwa hivyo tuna kabila la Adnan, chini ya Adnan tuna Mudhar au Rabi'a, chini ya Mudhar tuna Quraish, chini ya Rabi'a kuna Kinana. Hii ni inaitwa Imara. Chini ya Imara katika elimu ya nasaba, chini ya Imara kuna batn, ambao ndio huo sasa utumbo, utumbo wa kabila. Batn min butuni alqabail. Sasa ukifuata hii nasaba ya Mtume alayhi salatu wasalam, chini ya Imara, Imara tumesema ni Quraish, chini ya Quraish kuna Bani Abdi Manaf. Bani Abdi Manaf. Chini ya batn kuna fakhdh. Sijui yaitwaje kwa lugha ya Kiswahili. Fakhdh, lugha ya Kiarabu hiyo namna ilivyobingwa inagawanya ile nasaba katika tabaka sita. Kwa hivyo fakhdh ya Bani Abdi Manaf ni Bani Hashim. Na chini ya fakhdh kuna fasila. Fasila sasa ndiyo ile tabaka ya chini kabisa katika nasaba ya mtu, ambayo ni kama tunasema kama vile usra au kama vile aila, kama vile ashira ya mtu. Katika Qur'ani imetajwa yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi. Hadhihi hiya alfasila. Wa fasila ni tabaka ya chini kabisa katika nasaba kwa Mtume alayhi salatu wasalam ni Bani al-Abbas. Kwa hivyo ukishika nasaba ya Mtume wetu alayhi salatu wasalam, tuna ash'ab. Ma huwa sha'b? Adnan. Chini ya sha'b kuna kabila. Ma hiya al-qabila? Mudhar. Chini ya kabila kuna Imara. Ma hiya al-Imara? Quraish. Chini ya Imara kuna Batn. Ma huwa al-Batn? Bani Abd Manaf. Chini ya Batn kuna Fakhdh. Ma huwa al-Fakhdh? Bani Hashim. Chini ya Fakhdh kuna fasila. Ma hiya? Bani al-Abbas, ambayo fasila nyingine ni Bani Abi Talib. Na kule juu kwa Bani Hashim kuna Bani Abd al-Muttalib, na kule juu kwa Bani Abd Manaf kuna kina Bani Umayya. Huu ndio mpangilio wa nasaba. Sasa ukielewa haya maneno, sasa unaelewa maneno ya wanazuoni wanaposema Juhaina au Ghamid batnun min butuni Juhaina. Kwa hivyo huyu mwanamke aliyekuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, shaabi yake ni Qudaa. Chini ya Qudaa ni Juhaina, chini ya Juhaina Bani Malik, chini ya Bani Malik ni Ghamid. Kwa hivyo Ghamid ni batn, juu ya batn ni Imara, Imara yenyewe ni Bani Malik, juu ya Imara ni kabila, kabila lenyewe ni Juhaina, juu ya kabila ni Sha'b, Sha'b yenyewe ni Qudaa. Ndio huyu mwanamke sasa. Kwa hivyo ukielewa haya maneno ya wanazuoni ya ikhwan inayoambatana na nasaba, ndipo unaweza kufahamu kwamba huyu alikuwa ni mwanamke mmoja. Tumeelewa nafikiri maneno ya Mtume ya Imran radhiallahu anhu aliposema atat imra'atun min Juhaina. Kwa hivyo huyu Juhaina katika maneno yaliyo wazi ya wanazuoni ni kwamba ni yule yule mwanamke wa Ghamidia. Haya maneno tuliyotaja ya ziada yanayohusiana na upande wa nasaba ni maneno ya nyongeza ambayo ni mazuri ya kupata kuelewa upande wa nasaba ya mtu. Hata wewe mwenyewe pia ni vizuri wakati mwingine unaweza kurudi ukauliza nasaba yako. Ukiulizwa wewe nasaba gani, mimi ni kina nasaba ya fulani, fulani ibn fulani. Sasa hiyo nasaba inaingia upande gani katika zile tabaka sita? Hiyo ni fasila au hiyo ni fakhdh au hiyo ni batn au hiyo ni nini? Alafu urudi nayo juu, uende nayo mpaka juu kule, umtafute yule babu yako ya kwanza aliyezaa yale makabila yako. Wazi nafikiri. Tayeb. Elimu ya ansab leo imepotea, pamoja na kwamba sahaba Rasulillah walikuwa wakishughulika nayo sana. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kana a'lamu sahaba, a'lama sahaba bimadha? Bil ansab. Au wanazuoni wengine wanasema miongoni mwa masahaba waliokuwa wana elimu kubwa kabisa ya elimu ya ansab. Anasema Imran ibn Husayn, atat imra'a min Juhaina Ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja huyu mwanamke katika kabila lile la Juhaina kwa Mtume alayhi salatu wasalam, wa hiya hubla min zina, akiwa ni mjamzito na mimba ya uzinifu. Mwanamke akaja yeye mwenyewe kwa Mtume alayhi salatu wasalam, yeye mwenyewe akaja akajitambulisha kwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, akamwambia ya Rasulullah, ya Rasul Allah, asabtu haddan. Maana asabtu haddan ay asabtu shay'an yujibu alayya alhadd, mimi nimefanya kitu ambacho kinanipasa mimi kusimamishiwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kusimamishiwa ukuba miongoni mwa zile ukuba alizoziandika Allah azza wa jalla na kuzifaradhisha hapa duniani, inaitwa had. Mimi nimefanya kitu ambacho kinani wajibu mimi kutekelezewa juu yangu had miongoni mwa hudud za Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Asabtu haddan yani min hududillah. Sasa mwambia Mtume alayhi salatu wasalam, fa aqimhu alayya, nisimamishie adhabu hiyo juu yangu ya hapa duniani, zile adhabu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka juu ya madhambi au za kuhusu madhambi fulani miongoni mwa kabairu dhunub zinazotekelezwa hapa duniani, hizo zinaitwa hudud. Moja ni had. Sasa huyu bibi au mwanamke sahabia amwambia Mtume alayhi salatu wasalam, fa aqimhu alayya, nisimamishie hiyo had, itekeleze juu yangu hiyo had. Katika hii riwaya ya yule mwanamke wa Ghamidia akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, fatahirni, nitahirishe. Kwa hivyo akaja kwa Mtume alayhi salatu wasalam kutaka kutakaswa akiwa amebeba mimba ya uzinifu. Fadaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waliyaha, Mtume alayhi salatu wasalam akaitisha aitwe aletwe pale mbele yake wali wake yule bibi, wali msimamizi wa yule bibi. Hakutajwa katika hadithi man huwa waliyuha, lakin qad yakunu al-ab wa qad yakunu zawj, ayan kan, yoyote yule atakayekuwa. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam akatoa amri wali wake aje pale. Akaja wali wake. Alipokuja wali wake mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam, qad yakunu zawj au ab au kadha, fa amara an yuhsina ilaiha, akamwamrisha yule wali wake, akamwambia rudi na huyu mwanamke, huyu bibi, rudi naye nyumbani, uende ukamfanyie ihsan, ukae naye kwa ihsan, ukae naye kwa wema na vizuri, hata talid, mpaka azae. Katika ile riwaya ya Ghamidia akaambiwa mpaka baada ya kuzaa na tena amnyonyeshe yule mtoto. Akishamaliza fatini, ukimaliza kuzaa na kumnyonyesha halafu njoo. Fafaal, yule wali aliamrishwa amri hii ya Mtume alayhi salatu wasalam akatekeleza. Akakaa na yule bibi muda aliokaa mpaka akazaa. Baada ya kuzaa akarudi na yule bibi kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Fa amara biha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoa amri, fashuddat alaiha thiyabuha. Hii ni riwaya au haya ni maneno aliyotaja Imam Nawawi. Ukirudi katika riwaya Sahih Muslim, tamko lililotumika ni fashukkat kwa kafu, lakini katika haya maneno aliyoyachagua Imam Nawawi akatumia riwaya ya fashuddat. Maana yake ni moja, fashukkat alaiha thiyabuha, maana yake fashuddat alaiha thiyabuha, maana yake yule bibi akaamrishwa ajifunge nguo zake kwa vizuri, afunge nguo zake kwa vizuri, zimkabe zile nguo, ili wakati wa kutekelezewa ile adhabu aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala ya hapa duniani isije nguo yake ikafunguka ikaondoka stara yake, ikadhihiri aura yake. Kwa hivyo fashuddat alaiha thiyabuha, akaamrisha Mtume alayhi salatu wasalam afungwe au ajifunge nguo yake sawa sawa na vizuri, imkabe ile nguo, ili wakati wa kutekelezewa adhabu juu yake isije kafunguka ile nguo ikadhihiri aura yake.
Thumma amara biha, kisha Mtume alayhi salatu wasalam akatoa amri kuwapa masahaba, farujimat, akapigwa mawe. Baada ya kupigwa mawe, taban maneno haya kuelezwa, lakini inaeleweka wazi wazi kutokana na maneno yanayofuata, na hii ni balagha. Famatat, akafa, akachukuliwa akawekwa katika janaza, akaletwa kuswaliwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Imran, fasalla alayhi salatu wasalam alaiha, Mtume akasimama kumsalia. Alipokuwa anataka kumsalia salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, qala lahu Umar, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, tusalli alaiha ya Rasulullah, wamsalia ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wamsalia waqad zanat, ili hali amezini, yani huyu mwanamke amezini, wewe umesimama kumsalia ya Rasulullah, kaif? Salawatullahi wa salamuhu alayhi, الرحمة المهداة نبي الهدى، قال عليه الصلاة والسلام لقد تابت توبة. Mwanamke huyu mimi namsalia kwa sababu ametubia tauba ambayo law qusimat ala 70 min ahli almadina, tauba hii lau ingaligawanywa kwa watu 70 miongoni mwa watu wa Madina, lau ingaligawanywa kwa masahaba wangu 70 wa Madina, lawasi'atuhum, ingaliwatosha. Tauba aliyotubia huyu mwanamke leo ambayo itamsalia ni tauba ambayo lau ingaligawanywa kwa watu 70 miongoni mwa watu wa Madina. Ahli al-Madina, man ahli al-Madina? Sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali bin Abi Talib wa sair as-sahaba. Hawa ndio ahli al-Madina. Hii tauba ingaligawanywa kwa hawa watu wa Madina, lawasi'atuhum, ingaliwatosha. Wa hal wajadta afdala min an jadat binafsiha lillahi azza wa jalla? Je, unaona kuwa kuna kitu kingine ya Umar bora zaidi kuliko ile kwamba bibi huyu au mwanamke huyu ameitoa roho yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Jadat binafsiha min aljud, ameitoa nafsi yake muhanga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ili apate kujitakasa katika ulimwengu huu. Hii ndiyo hadithi tulionayo leo ya ikhwan, katika hadithi ya mlango huu wa tauba. Tuje katika mafundisho na ahkam na fawaid inayoambatana na hadithi hii. Alfaida alula au ad-dars alawwal, wanasema wanazuoni fi hadha alhadith dalilun ala 'idhami tarbiyati ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam wama kana ya'muru qulubahum min al-iman, wa anna ta'ata Allah wal khawfa minhu muqaddamun 'indahum ala jami'i masalih ad-dunya. Hii ni darasa ya kwanza na fundisho la kwanza kubwa linalotokamana na hadithi hii. Funzo la kwanza ya ikhwan, anna fihi dalil ala 'idhami tarbiyati sahabati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii inatufundisha ya ikhwan ukubwa na utukufu wa tarbia ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama kana ya'muru qulubahum min al-iman, na yale mambo ambayo yalikuwa yanaimarisha mioyo yao katika iman. Angalia daraja ya iman ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Si jambo rahisi ya ikhwan. Al-insan aje mwenyewe mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ajitambulishe na ajijulishe, afanye kitu ambacho kinaitwa katika fiqhi ya Kiislamu inaitwa iqrar au inaitwa i'tiraf. Ajitambulishe kwamba mimi nimezini, mimi nimefanya jambo fulani, kwa hivyo nisimamishie adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akijua kwamba adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ma huwa al-maut. Hayo si mambo ya machezo, hayo si mambo ya sahali. Hadha iman, hadha yaqin thabit, dalala wadhiha ala thubuti al-iman wa ala istiqrar al-iman fi nufus sahabati radhiyallahu anhum ajma'in. Ndio maana wanasema wanazuoni wa anna ta'ata Allahi wal khawfa minhu. Hadithi hii vile vile inatuonesha wazi ya kwamba taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na khauf ya Allah subhanahu wa ta'ala indahum, kwa masahaba, Muqaddam, ilikuwa inatangulizwa mbele ala jamii masalih dunya, mbele ya masalih na maslahi ya dunia yote na mambo ya kidunia yote. Imraa akijua kwamba amezini, akaja mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakujali masalih dunia, hakujali kitu kingine chochote. Ana mumewe, ana kabila, ana watu wake, pengine ana wazazi wake, ana mujtamai wake, ana nini, ana watoto, ana hivi, ana hivi. Hadhihi kulluha lam ta'tari hadhihi almar'a, yote haya hayakusimama kuwa ni pingamizi mbele ya mwanamke huyu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii inatujulisha ya ikhwan darajat aliman. Mwanamke tena anakwenda mwenyewe kumwambia Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa aqimhu alayya, nisimamishie had min hududillahi subhanahu wa ta'ala, akijua kwamba ukuba na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya uzinifu ni jambo ambalo linaitwa almaut, ni kufa. Hili ni funzo la kwanza ya ikhwan. Inataka iman kama imani iliyo katika daraja hii ya sahaba Rasulillah, inataka yaqeen, inataka thabat kama waliokuwa nayo hawa sahaba Rasulillah, wawe ni wanaume au ni wanawake. Vile vile katika wanaume alikuja Maiz mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia kama hii na manhaj kama hii na maneno kama haya mbele ya Mtume alayhi salatu wasallam, mpaka Mtume akamregesha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne akamsimamishia had Maiz vile vile. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyokuwa sahaba Rasulillah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Na hii ni kuonesha anna ta'ata Allahi wal khawfa minhu muqaddamun indahum ala jami'i masalihi ad-dunya. Funzo tunapewa sisi ayuha al-ikhwa, sisi waislamu leo tunapokuja katika hududillah, tunapokuja katika mafundisho ya Allah azza wa jalla, tunapokuja katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, lina'lama yaqinan anna ta'ata Allah azza wa jalla wal khawfa minhu muqaddamun ala jami'i masalih ad-dunya. Hii kaida tukisimama nayo leo, mambo mengi ya waislamu yatanyoka, na fasad na maasi na mukhalafat wal fawahish wasair al-fitan zote zitapungua au zitaondoka. Wakati mwanadamu atakapojua anna ta'ata Allah wal khawf min Allah azza wa jalla muqaddamun ala jami'i masalih ad-dunya. Mwanamke akaja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akaomba mauti, lianna uqubata az-zani al-muhsan ma huwa ar-rajm. Hili ni funzo la kwanza ayuha al-ikhwa tunalitoa katika hadithi hii. Ad-darsu athani min durusi hadha al-hadith. Al-hadithu dalilun ala anna al-hudud mukaffirat lidhunub. Hadithi hii vile vile ni dalili ya kwamba hudud, uquba, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala itakaposimamishwa hapa duniani, kusimamishiwa mtu aliyefanya madhambi au aliyefanya kabira min kabairi dhunub, mukaffiratun lidhunub, hizi hudud zinafuta madhambi. Hili ni funzo la pili. Hudud ikisimamishwa had ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule aliyefanya dhambi, basi hii ni alama na dalili na ishara ya kwamba amesamehewa lile dhambi alilolifanya. Lianna alhad mukaffirun limadha? Mukaffirun lidhanb. Kwa hivyo wanazuoni wanasema alhudud kafarat au alhudud mukaffirat. Mtu akinywa tembo katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma haddu? Yujlad kam? 40. Akipigwa mboko 40 anayekunywa tembo, dhambu al-khamr au shurb al-khamr yu'fa anhu. Lile dhambi la kunywa tembo katika msimamo huo wanazuoni waliotaja, wa huwa al-muwafiq lisunna wa huwa ar-rajih, linafutwa. Wasairu dhunub, na kila dhambi ambalo lina ukuba, uzinifu, kuna tembo, kuiba, akikatwa mkono aliyeiba. Kwa hivyo lile dhambi la kuiba vile vile linafanyaje? Linaanguka baada iqamati al-hadd alayhi. Huu ndio msimamo ulio sawa unaoambatana na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Haya maneno ambayo tumeyataja ikhwan yanahitajia tafsil ndani yake. Yani maana ya tafsil ni ufafanuzi. Kwa hivyo nawaomba msikize maneno haya kwa makini, usije ukatatizika. Wanasema wanazuoni wa sheria, wanazuoni wa fiqh wa Kiislam, wanazuoni wa sunna, madha yaqulun? Isma'u li hadha tafsil jayidan. Man asaba shay'an yujibu al-hadd alayhi, Yule ambaye anafanya jambo ambalo anafanya dhambi ambalo linamfanya au linampasa asimamishiwe had ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, lahu thalathu halat, ana hali tatu. Hali ya kwanza, man asaba shay'an yujibu alhad min hududillah fa uqima alayhi alhad fahuwa kafaratun lah. Hii ni hali ya kwanza. Yule ambaye amefanya dhambi miongoni mwa madhambi ambayo yanaingia katika hudud za had, miongoni mwa hadi za Allah subhanahu wa ta'ala, fa uqima alayhi alhad, halafu ile had ikasimamishiwa juu yake. Ameiba kakatwa mkono, akuna tembo kapigwa mboko 40. Zana inaangaliwa muhsan au ghair muhsan, in lam yakun muhsanan yujlad 100 jalda thumma yunfa. Akiwa amezini ili hali bado hajaoa, hadi yake min hududillahi azza wa jalla annahu yujlad, anapigwa mboko 100. Kuna ukuba nyingine watu wengi wanaisahau. Watu wengi leo ukiwauliza ma huwa haddu zani ghair almuhsan, akwambia haddu zani ghair almuhsan 100 jalda. Sahih, hii ni ukuba thabita bilquran. Kuna ukuba nyingine thabita bisunna athania, iko pamoja na hii, zinakwenda sambamba. Ukuba ya pili ya mzinifu ambaye hajaoa, yunfa min albalad, aondolewa katika ule mji aliko, apelekwa mji mwingine kule kabisa. Kwa lugha ya Kiswahili unasema anatokomezwa. Naam, kwa lugha ya Kiingereza anapigwa exile, nje kabisa. Amezini akawa wapi? Mombasa, pelekwa huko Kisumu au Maragoli kule akakae. Kam am, mwaka mzima wewe ndio kakae huko, uje baada ya mwaka. Mwezini mwaka huu sanata 1439, ukija ni mwakani. Hadhi uqubatu zani ghairi almuhsan. Kwa hivyo hizi hudud ya ikhwan zikisimamishwa juu ya yule aliyefanya, fahiya huwa kafaratun lah. Ad-dalil, ma ad-dalil ala dhalik? Ad-dalil ala dhalik qawluhu sallallahu alayhi wa sallama fi al-hadith al-muttafaq alayhi min hadith Ubada ibn Samit qala sallallahu alayhi wa sallam man asaba shay'an min dhalika fa'uqiba alayhi fahuwa kafaratun lah. Hadha huwa ad-dalil. الدليل من أصاب شيئا من ذلك، يعني من العقوبات. Hii hadithi tumechukua mahallu shahid, ni ndefu. Kabla ya hapo Mtume alayhi salatu wasalam alitaja yale madhambi, kabair dhunub, alitaja sariqa, alitaja zina, alitaja shurb al-khamr. Kisha akasema man asaba shay'an min dhalik, yule atakayefanya mojawapo wa madhambi hayo, fa'uqiba bih, kisha akasimamishiwa uquba, akasimamishiwa madhambi, fahuwa kafaratun lah. Basi hiyo uquba, hiyo adhab atakayosimamishiwa hapa duniani au hiyo had, inakuwa ni kafara juu ya lile dhambi alilofanya. Kwa hivyo ukienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامه باذن الله azza wa jalla, huna tena lile dhambi la kuiba au la kuzini au la kunywa tembo na mengineo, kwa sababu qad uqima alayka alhajj fi dunya. Ikwaza nafikiri ikhwani, hali ya kwanza, hadha alwajh alawwal. الحاله الثانيه من أصاب شيئا يوجب إقامة الحد عليه فستره الله بستره ثم تاب. Sikiza maneno kwa makini. Hii hali ya pili, yule ambaye atakaye fanya mojawapo haya madhambi ambayo yanasababisha kusimamishiwa had min hududillahi alayhi, au kusimamishiwa miongoni mwa adhabu alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala juu ya haya madhambi, halafu satarahu Allah, Allah akamstiri na yeye vile vile akajistiri, hakwenda kufanya i'tiraf, kwa sababu yule anayefanya kabira min kabairi dhunub huwa yuko katika hali mbili kawaida, imma an yastura nafsah, yani imma an yastatira bisatrillah, wa imma an yahtika satra Allah. Imma astiri ile sutra, ile stara aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye aitumie ile stara ajistiri, asiende kumwambia hata imam anayesimamisha ile ukuba, asiende kumwambia.
Hii inaitwa stara, umejistiri. Hali nyingine, mtu aliambaye hakujistiri anafanyaje? Yahtiku sitra Allah, yani anajifedhehesha. Kuna watu wazini, halafu siku ya pili, siku ya tatu, baada ya muda akana watu waambia, yule bwana mimi kwisha bwana, mimi nishafanya hivi, mimi nishafanya hivi, pale mimi nishafanya hivi, yule mimi nishafanya hivi, yule fulani yule, mimi yule nishamuibia sana bwana, nishamuibia kweli kweli, hata sijui akili zake ilikuwa ziko wapi. Satarahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala satara fi hadha dhanb, wa huwa al'an huna yahtiku sitra Allah, yafdhah nafsahu. Mwingine aiba, avunja satra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wazini, wavunja stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wafanya kila aina ya maasi, kila aina ya madhambi tahta satri Allah, chini ya stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu ankustiri, kesho watoka waenda kuivunja stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Madha taqul yawm al-qiyamah? Madha taqul yawm al-qiyamah? Haulai humul mujahirun bil maasi. Hawa ndio waliokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati muafa illa almujahirun, wale wanaojitangaza na madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala jana aliwastiri katika madhambi, leo wanakuja wanajifedhehesha wenyewe, wanaivunja stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. طيب، الحالة الثانية يا إخوان ni yule ambaye asaba shay'an yujibu iqamati alhadd alayhi fasatarahu Allah thumma tab, halafu katubia. Ma hukmu? Hukmu yake yatubu Allahu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala ataipokea na ataikubali tauba yake bimashiatillah. Bora iwe tauba ambayo inaambatana na zile shurutu tauba, tauba khalisa, tauba sadiqa, ni tauba ya ukweli. الدليل: ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. هذه الحالة الثانية. الحالة الثالثة: من أصاب شيئا يوجب الحد عليه فستره الله ولم يتب. Ni yule ambaye amefanya mambo au jambo ambalo linampelekea kusimamishiwa had miongoni mwa hudud za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamstiri. Hakwenda kwa imam, hakwenda kwa hakim wa Kiislamu katika nchi inayotekeleza sheria za Kiislamu, hakwenda kujitambulisha kama alivyofanya huyu imraa min Juhaina. Hakwenda kusema ya imam au ya fulan, ana asabtu haddan min hududillah faaqimhu alayhi, akajistiri kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemstiri. Maana ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemstiri ni maana yake ni kuwa hakujulikana, hakufedheheka, kwa sababu mtu anapofanya madhambi huwa kuna hali mbili. Alhala alula imma an yuqirra au ya'tarifa binafsihi ala hadha adh-dhanb, wa imma an yashhada alayhi shuhud. Dhambi kawaida mbele ya hakim, mbele ya imam katika daula ya Kiislamu, imam anaposimamisha had min hududillah, ujua amesimamisha had kupitia kwa njia mbili, hakuna hali ya tatu. Hali ya kwanza, ema yule aliyefanya lile dhambi yeye mwenyewe amekuja akajitambulisha, hii inaitwa i'tiraf. Hali ya pili ni iqamatu shuhud, ni waje mashahidi washuhudie, waseme sisi tumeshuhudia. Mnashuhudia nini? Nashhad azina, tunashuhudia dhambi la uzinifu, fulan zana bi fulana, fulani amezini na fulani. Sasa pale zinapita zile sheria za ushahidi, lazima wawe mashahidi wangapi? Arba shuhada. Tena hawa arba shuhada yashhaduna bitafsil, watoe ushahidi wa ndani kabisa katika dhambi la uzinifu, si kama madhambi mengine. Dhambi la kuiba mashahidi ni wachache, si wanne. Madhambi mengine ya kunywa tembo na lakini madhambi la uzinifu wanasema wanazuoni hakuna dhambi ambalo wudhi'a lahu mawani' wa hitan min jami' aljawanib kuliko dhambi la uzinifu. Limadha? Hifadhan ala al-a'rad, ili Allah subhanahu wa ta'ala na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ilinde heshima za watu. Asisimame tu mtu akasema fulani yule anzini, fulani huyu mzinifu, fulani yule afanya hivi, fulani yule namuona na mwanamke anzini. Kwani vipi anzini? Namuona asimama na mwanamke. Sasa Sasa kusimama na mwanamke ni uzinifu. Hadha hatk li'a'rad almuslimin. Ndio maana ikawekwa sheria zake ngumu ya ikhwan katika shuhudi zina. Lazima wawe ni mashahidi wanne, tena washuhudie bitafsil, yani watoe details za ndani kabisa. Wakija mbele ya hakim wakisema tunamuona sisi na mwanamke wapi, wanasimama pamoja pahali chumbani, halafu bas paka hapo wanapigwa mboko 80. Unapigwa mboko 80, hiyo inaitwa qadhf. Ni mpaka ushuhudie kabisa kwa kila mmoja katika wale wanne ashuhudie kwa macho yake hivi kile kitendo cha zina kikiendelea. Na uzinifu maana yake ni ma yafaluhu ar-rajulu bizawjatihi, vile anavyofanya mwanamume na mkewe, vile kasa ushuhudie kabisa, ueleze umeona nini. Kama ukufika daraja hiyo unapigwa mboko 80 hifadhan ala al-a'raf. Leo sheria hii ingelikuwa inatekelezwa ikhwan, sijui watu wangapi wangekuwa wamepigwa mboko 80. Wengi, kwa sababu watu wanarushiana qadhf min huna wa hunak. الرجل يقذف، المرأة تقذف، jamaa min الناس yuqdhafun, wengine katika kabila zima wanarushiwa madhambi ya uzinifu, wengine familia nzima wanaamba wale wote ni wazinifu, wal iyad billah. Hadhi masaib ya ikhwan, masaib. Lakini tunachukulia mambo haya kwa sahali, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Kwa hivyo hizi ni hali tatu ya ikhwan, tuziangalie kwa makini. Hali ya tatu hatujatoa hukumu yake. Sasa huyu ambaye amefanya jambo ambalo linampasa yeye asimamishiwe had, Allah subhanahu wa ta'ala akamstiri, lakini hakutubia. Ma hukumu? Hukumu yake annahu yakunu tahta mashi'ati Allah. هذه هي عقيدة أهل السنة والجماعة على منهاج السلف الصالح. Anakuwa chini ya mashia. Ma maana tahta al-mashia? Annahu yawm al-qiyamah Allah subhanahu wa ta'ala imma an yu'adhibahu wa imma an ya'fu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama imma amsamehe au amwadhibu, ikiwa ukutubia. Ikiwa ukutubia. Ma dalil? الدليل على ذلك من القرآن: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Hii dalili ya kwanza. الدليل الثاني من السنة حديث إلى عبادة بن صامت الذي قلنا متفق عليه، رواه البخاري ومسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ومن أصاب شيئا من ذلك فستره الله فإما أن يعذبه وإما أن يعفو عنه. Na yule ambaye atakayefanya mojawapo madhambi haya, Allah subhanahu wa ta'ala akamstiri, halafu yeye mwenyewe hakwenda kujitambulisha na wala hakutubia, basi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kiyama atakuwa chini ya mashia. Allah ima amsamehe au amwadhibu. Hizi ndizo hali tatu zinazomhusu yule anayefanya kabira min kabairi dhunub, yale madhambi ambayo yana had. Kwa sababu kuna kabair aina mbili. Kuna kabair ambazo zina hudud min hududillah, na kuna kabair zingine hazina hudud. Wewe ni kuomba tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa mfano ghiba, ghiba haina had. Kusengenya haina had. Namima kabira min kabair dhunub haina had. Alkadhib kabira min kabair dhunub haina had, unatubia. Na madhambi mengine kabair dhunub yana hudud min hududillah. Sasa hizi zilizo na hudud ndizo zina hali tatu ndani yake. Ziko wazi nafikiri ya ikhwan hizi hali tatu. Tayeb. Mwisho wa darasa kama kuna wakati tutasimamisha kijana moja aje azirudie hizi hali tatu, na kila hali moja aitolee dalili ili tuhakikishe kwamba imeeleweka. Haya vijana mkae tayari, kina Islam hawa na wengineo. Hizi hali tatu. Twende katika darsa ya tatu, ad-darsu thalith, faida thalitha. Wanasema wanazuoni, fi hadha alhadith dalilun ala kamali rahmati ash-shari'i ala al-makhluqina hatta ala al-'usah. Ili ni fundisho la tatu. Hadithi hii ni dalil ala kamali rahmati ash-shari'i ala al-makhluqina hatta ala al-'usah. Ni dalili ya kuonesha rahma ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe vyake, Hata rahma hiyo inawafikia mpaka wale wanaofanya makosa na maasi. Sikiza maneno haya kwa makini ikhwan. Yasikilize kwa makini upate ufahamu mzuri. Hadithi hii ni dalili ya kuonesha ukamilifu wa rahma ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ala man? Ala almakhluqin, hatta ala alusah. Hata wale wanaofanya maasi basi kuna rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yao kiwango fulani. Tunapewa sisi mafundisho haya ikhwan. Leo wale wanaofanya maasi, baadhi yetu tunawaona kwamba hawa washaangamia, hawa kwisha khalas, la rahma lahum wala shafaqa wala shay wala yastahiquna shay'an min anzari an-nas wala min shafaqati an-nas wala min rahmati an-nas. Sivyo hivi ilivyokuwa hadi Nabii sallallahu alayhi wasallam kupitia kwa mafundisho haya. Fa innahu salawatullahi wa salamu alayhi, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii amara bil ihsani ila zania, aliamrisha zania afanyewe ihsan. Lesh zania afanyewe ihsan? Liannaha qad tabat, kwa sababu amekuja akiwa ametubia, amekuja akiwa ametubia. Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika sharh ya Sahih Muslim qala wa hadha al-ihsan, na ihsani hii lahu sababan, ina sababu mbili. السبب الأول لإنقاذها مما قد يكون من غيرة أقاربها عليها فيؤذونها, ili Mtume alayhi salatu wasalam apate kumlinda na kumpa usalama wa kiasi fulani kutokana na watu wake, watu wa mwanamke huyu, baada ya kujua kwamba amefanya kitendo hichi kibaya na kitendo hichi kiovu cha uzinifu, ile ghira waluhuqul ghari bihim, na ile waluhuqul ari bihim, na ile kuhofia watu wake kwamba wasije wakafikwa na aibu. Sasa wende wafanye mambo ya kumudhi na kumpasha udhia au kumpasha maumivu mabaya yule mwanamke na kumdhuru. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam akawapa mwongozo ili watu wake wasiende wakamfanyia mambo mabaya na kwenda kumdhuru na kwenda kumfanyia uovu. Liannaha iqtarafat dhanban, iqtarafat fahisha. Sasa watu wake kwa sababu ya ghira walionayo na kwa sababu ya kuogopea wasije wakafikwa na ar, wasije wakafikwa na aibu, wakaona lo, mtu wetu amefanya hivi, binti yetu amefanya hivi, au yule mume aseme mke wangu mimi amefanya hivi, akirudi nyumbani akaenda akachukua kisu wakati amelala kamkata kichwa, kama yafaluhu baadhi an-nas, kama yafaluhu baadhi an-nas. Ningewapa haditha moja imetokea katika balda min buldan almuslimin, ma hasal hawla hadhihi almas'ala, mas'ala alghira, kwa haraka sana. Moja katika fi balda طبعا المملكه العربيه السعوديه, ilikuwa هيئه الامر بالمعروف والنهي عن المنكر, waliokuta wasichana mabanati wawili katika pahali ambapo mukhil bil adab wal hishma pamoja na wavulana. Hayat al-amr bil ma'ruf kama mnavyojua kule mamlaka ilikuwa inafanya kazi hii ya kuweka adab al-amr bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar, na kuondoa mambo ya fasad na mambo ya madhambi na uchafu. Kwa hivyo wakapatikana wale vijana na wale wasichana, wakiulizwa nyinyi nini alaka yenu, hawakuweza kuthibitisha kwamba ilikuwa ni mtu na mumewe au watu na wake zao, kwa sababu inaulizwa ile bitaqat al-aila. Hawakuweza kutoa bitaqat al-aila, wakajulikana kwamba hawa ni watu kama hivi mnavyojua leo boyfriend na mambo ya girlfriend wanatoka pamoja kwenda kuzurura mabarabarani na katika sehemu zingine hizo, wal billah. Kwa hivyo wale banatu wakachukuliwa, wakaenda wakapelekwa katika zile seli za wanawake, wakapewa taadib, wakawekwa pale siku mbili siku tatu ili wafanywe ta'zir.
Sababu kupatikaniwa katika hali ya zina, lakini wamepatikaniwa katika hali ya ikhlal bil adab. Sasa siku ya kutolewa, hili ni tukio ambalo limetokea kabisa ya ikhwan, ili kuonesha namna maneno haya yalivyo na nguvu. Siku ya kutolewa wale banat wakapigiwa simu ahli yao, baba yao wale wasichana akapigiwa simu, haya leo ni siku ya banati zako kuja kutolewa, utakuja kuwachukua. Yule baba akamueleza kijana wake. Yule kijana akamwambia wacha mimi nitakwenda kuwachukua mzee, wewe usipate tabu, mimi nitakwenda kuwachukua mara moja kule seli niwalete. Yule kijana akapanda gari akaenda akawachukua kule pahali ambapo walikuwekwa kufanyiwa taadib na tarbia. Baada ya kuwachukua katika gari wakiwa wanarudi, yule kijana kumbe kabla ya kwenda kule alipita kwa rafiki yake, akaenda akachukua musaddas. Akaenda akachukua musaddas. Sababu ile aila hasa huyu kijana akashafikwa na ile ar na ghira, kwa sababu ikawa ni jambo ambalo tayari limejulikana. Sasa rafiki zake, watu wake wanazungumza, wewe dada zako na ndugu zako umepatikaniwa na hivi na hivi. Sasa ikawa inamchoma ile ar, inamchoma, akajiwa na ile ghira kuhusu dada zake. Sasa kwenda kuwachukua, alipita kwa mwenzake akachukua msaddas, akiwa katika gari anawaregesha, akipita kilomita fulani tu mbele akawapiga risasi wote wawili, akawaua. Alafu akarudisha gari mpaka kule alikotoka kwa wale polisi. Akaenda akajisalimisha amri yake. Akaambia hawa dada zangu mimi nawachukua sasa hivi, roho haikunipa, nikaona afadhali niwamalize. Musaddas evidence mnataka ndio hii, ushahidi, na mimi ndio niko hapa. Akajisalimisha. Kwa hivyo haya mambo yako ya ikhwan. Ndio maana wanazuoni Imam Nawawi rahimahullah ta'ala anasema ili wasipate min luhuqi, kwa kutokana na ghira na kutokana na luhuqi alghar, ili watu wake wasipate kwenda kumudhi na kumdhuru yule bibi. Sababu thani anahitaji Imam Nawawi, kwa nini Mtume alayhi salatu wasalam akamwamrisha wali wake, pengine mumewe alimwamrisha enda akamfanyia ihsan yule bibi alizini, lakini Mtume alayhi salatu wasalam amwamrisha ende akamfanyie ihsan, amwambia ahsin ilaiha muda wa mwaka mzima. Kama ni mume amwangalie mkewe akijua kwamba huyu amezini, lakinaha tabat, fa amarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bimadha? Bil ihsan. السبب الثاني يقول الإمام النووي لما في نفوس الناس من النفرة من هؤلاء, ni kwa sababu au kutokana na yale yaliyomo katika nafsi za watu, minan nufra, kwa kule kuchukia watu sampuli hii, au mtu anayefanya madhambi kama haya. Kawaida ya nafsi ya mwanadamu inachukia, kawaida ya nafsi ya mwanadamu inachukia. Wa isma'i al-kalam al-mu'dhi, na kuzungumza maneno mabaya ya kuudhi. Anaambiwa mwanamke kama huyu pengine. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam arada an-nahya an hadha kulli, alitaka kukataza haya yote ambayo ameyataja. Kwa hivyo akamwamrisha yule wali wake ende akamfanyie ihsan, ili kuondoa yale yaliyomo katika nafsi, katika mambo ya nufra, mambo ya chuki. Kwa hivyo asikae katika nafsi yake akiwa amejenga chuki kwamba huyu mtoto wangu au binti yangu au ukhti yangu amefanya uzinifu, kwa hivyo ni mtu mbaya. Aanze kumchukia, aanze kumbebea chuki mbaya katika nafsi yake, na isma' al-kalam al-mu'dhi, na kumsikilizisha maneno mabaya ya kuudhi. Kila akikaa hivi amwambie wewe umezini, wewe umefanya mambo machafu, wewe umefanya mambo hivi, ili hali tabat, umetubia. Wataibu min adh-dhanb kaman la dhanba lah. Kwa hivyo hadi Nabii sallallahu alaihi wasallam, mtu anapochukia ya ikhwan, fala yu'ayyar bidhalika adh-dhanb, hafanyiwi ta'yir na lile dhambi, la yu'ayyar. Hadha wa manhaj an-nabii sallallahu alaihi wasallam, afa Allahu amma salaf, afa Allahu, bora ithubutu kwamba ametubia. Idha lam yathbut, kama haijathubutu kwamba ametubia, hadhi masala ukhra. Lakini kama imethubutu kwamba fulan qad taba min dhanbi, fala yu'ayyar bidhalika adh-dhanb. Ndio sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwamrisha ende kumfanyia, akamfanyia ihsan. Funzo la mwisho ya ikhwan natokana na hadithi hii, unasema wanazuoni fi alhadithi ithbatu uqubati ar-rajm lizani al-muhsan.
Hili ni fundisho la tatu, la nne au hukumu ya nne ya mwisho inayotokana na hadithi hii. Hadithi hii ni ithbat ya kuthubutisha ya kwamba ukuba ya yule anayefanya uzinifu akiwa ni muhsan, na muhsan huwa ar-rajulu alladhi tazawwaj au imra'a allati tazawwajat, huyo anaitwa muhsan, rajulan kana au imra'a. Sasa mtu akiwa tayari ni muhsan, ameoa mume au mke, akiwa ameoa thumma zana au imra'a zanat, ukuba yake kupitia kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ar-rajmu, ni kuuawa kupitia kwa kupigwa mawe. La yuqtal bisayf, yuqtalu bilhijara, anauawa kwa kupigwa mawe. Miongoni mwa hikma za ukuba kama hii, kwa sababu kuna watu wengine wengi ambao ukuba hii hawakuielewa wala haingii katika akili zao, wanaona ni kama ambaye mwanadamu hapa anaadhibiwa kwa njia ambayo si sawa, kwa njia ambayo haingii katika akili ya mwanadamu. La, hadhi shari'atullah thabita bisunnah, thabita bil ijma' ijma' salaf salih, thabita bil Qur'an, thabita bil Qur'an ala ma kana yutla qabla an-nasakh. Kulikuwa na aya ambayo inahusu ar-rajm kabla an-nasakh. Mnajua kuna nasakh katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, na baadhi ya ahkam tunsakh tilawatan wa yabqa hukmuha, wa ba'd al-ahkam yunsakhu hukmuha wa tabqa tilawatuha. Hii ni miongoni mwa hukumu ambazo ilifutwa aya inayosomwa ikabaki hukumu yake. Ash-shaykhu wa shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albatta, kama jaa fi hadithi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu fi al-Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo hii hadithi ya ikhwan ni dalili na ithbat ya kwamba ukuba ya yule anayezini akiwa ni mzinifu aliyeoa mwanamume au mwanamke, ukuba yake ni ar-rajm, kupigwa mawe. Taban hii kupigwa mawe na kuuawa kwa kupigwa mawe ni ukuba kama tulivyotaja kule nyuma ya yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemstiri, lakini yeye mwenyewe ameamua kwenda kufanya i'tiraf, sio kufanya fadhiha, sio kwenda kujitambulisha kwa watu, la, anakwenda kujitambulisha kwa imam. Na hii kujitambulisha kwa imam haiti fadhiha, inaitwa i'tiraf au iqrar, kwa sababu lengo lake ni iqamatul haddi alayhi. Ikwaza nafikiri ikhwan maneno haya. Tutaendelea baada al-adhan. Kumebaki ikhwan takriban dakika kama 10 ambazo naona inaweza kuingia hadithi ya pili tukitumia huu wakati uliobakia insha Allah taala. Au mmechoka tusimame hapa? Ha? Nuwasil? طيب. الحديث الذي بعده حديث inayofuata ambayo ni hadithi ya 11 katika babu tauba na hadithi ya 23 katika kitabu cha Riyadh as-Salihin. يقول إمام النووي رحمه الله تعالى عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو أن لابن آدم واديا من ذهب أحب أن يكون له واديان ولن يملأ فاه إلا التراب. متفق عليه. Hadithi fupi, ndio maana tukasema pengine inaweza kuingia katika hizi dakika chache zilizosalia. Ni hadithi inayofuata ni hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Tumekwisha kumueleza katika hadithi za nyuma man huwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, ambaye ni mpokezi wa hii hadithi. Hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Imam al-Bukhari amepokea hadithi hii katika sahihi yake fi kitab ar-Riqaq, kitab ar-Riqaq, mlango wa bab ma yutaqa bihi min fitnati al-mal, babu ma yutaqa bihi min fitnati al-mal. Imam Muslim amepokea hadithi hii fi kitab az-zakah, bab law kana libni adama wadiyaini min dhahab labtagha thalithan. Hizi ndizo sehemu ambazo hadithi hii inapatikana katika sahihi Bukhari na sahihi Muslim. Narudia tena kwa haraka haraka kwa faida ya wale wanao nukulu. Hadithi hii amepokea Imam al-Bukhari fi kitab ar-Riqaq, bab ma yuttaqa bihi min fitnati al-mal, wa rawahu Muslim fi sahihi kitab az-zakah, bab law kana libni adama wadiyayn min dhahab labtagha thalithan. Tuje katika sharhi ya hadithi. Mtume alayhi salatu wasalam anasema law anna libni adama wadiyan min dhahab, law kama mwanadamu angelikuwa Na wadiyan. Alwadi katika lugha ya Kiarabu huwa almafraju baina aljibali wal akam alladhi yakunu maslaka as-sayl. Hii ndio wadi katika lugha ya Kiarabu. Maana alwadi. Alwadi huwa almafraj alladhi yakunu baina aljibali wal akam, mafraj baina aljibali wal akam alladhi yakunu maslakan lisayl. Ni bonde ambalo linakuwa baina au katikati ya majabali ambayo kawaida inakuwa ni njia ya kupita maji yanaponyesha mvua. Kwa hivyo hiyo inaitwa wadi. Wadi ni bonde katika lugha ya Kiswahili. Tunajua bonde nini. Kwa hivyo wadi huwa almakan almafraj alladhi yakunu baina aljibal. Mtume alayhi salatu wasalam anasema lau mwanadamu angalikuwa na bonde. Bonde la nini? Bonde la dhahabu. Bonde moja la dhahabu. Ahabba an yakuna lahu wadiyan. Angalipenda awe na bonde la pili lingine la dhahabu. Huyo ndio mwanadamu, namna alivyo na namna anavyoipenda dunia na kuipenda mali. Lao angelikuwa na bonde, si bonde la ng'ombe wala mbuzi wala shamba la mahindi, la, bonde la nini ya ikhwan? Dhahabu. Wewe leo ukiona sanduku tu moja la dhahabu uko wapi? Sababu gramu moja ya dhahabu safi leo, gramu moja ya dhahabu safi ambayo ni 24 karat, wale wanaofanya hesabu ya zaka wanajua maneno haya. Gramu moja ya dhahabu safi 24 karat ni 4200. Gramu moja. Kilo moja ni ngapi? Alafu sanduku moja ni ngapi? Kisha uwanja mmoja wa mpira inakuwa ngapi? Halafu uje kwenye bonde sasa. Sasa mwanadamu akishakuwa na hilo bonde la dhahabu, wewe unafikiri ametosheka? La, hajatosheka. Ahabba an yakuna lahu wadiyan. Ndipo pale mwanadamu akwambia, la, ingelikuwa na bonde la pili. Sasa yafanya bidii aongeze bonde la pili la dhahabu. Allah Subhanahu wa ta'ala ashakufungulia, lakini bado mwanadamu anataka kuongeza, anataka ziada. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam anakuambia walan yamla afah illa turab. Hakuna kitu ambacho kitamtosheleza mwanadamu. Mal'u alfam, mil'u alfam ni kinaya. Hii ni kinaya na majaz katika balagha katika lugha ya Kiarabu, ambayo maana yake si kwamba hakuna kitu kinachojaza mdomo wake, la, maana yake katika lugha ya Kiarabu hakuna kitu kitakutosheleza ewe mwanadamu mpaka mauti yakujie. Ukishakufa ukazikwa, pale ukiingia kwenye mchanga chini ndipo utakuwa umetosheka. Sasa hakuna tena kwenda mbio kukusanya mali na kutafuta pesa. Hadha intaha khalas. Wayatubu Allahu ala man tab. Hii ndio mahallu shahid. Wayatubu Allahu ala man tab. Na Allah subhanahu wa ta'ala hutubia au humsamehe kwa yule anayetubia kwake. Hadithi hii ya ikhwan ina mafundisho yafuatayo mawili muhimu. Ad-darsu al-awwal, fundisho la kwanza la hadithi hii, bayan fihi bayan anna al-insan mafturun ala hubbi al-mal, ya kwamba mwanadamu kifitra yake na kimaumbile yake ameumbwa katika njia au katika hali au katika mfumo na tabia ya kupenda mali. Hili ni fundisho la kwanza, hakuna mwanadamu anaweza kulikanusha fundisho hili. Ni kawaida kibinadamu, anapenda mali. Sasa yule alfaiz fi hadhihi dunya ni yule ambaye anajaribu kuifinya nafsi yake ili isivuke mipaka katika kuipenda, katika kule kupenda yale mali. Lakini kupenda kwenyewe kwa mali ni amrun fatara Allahu al-insana alaiha, ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemfitirisha mwanadamu kwalo, huwezi kulihepa. Madha yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran al-Karim? Yaqulu wa innahu lihubbi al-khairi lashadid. Ma ma'na al-khair? Al-mal. Kama fi surah al-Baqara, in taraka khayran alwasiyatu lilwalidaini walaqrabin, yani in taraka malan, alkhair huwa almal. Wa innahu lihubbi alkhairi lashadid, mwanadamu kwa kupenda mali ni mkali mno. Shadid ni sigha mubalagha, ni mkali mno wa kupenda mali.
Na pesa. Hadhi tabi'atu al-insan. Allah subhanahu wa ta'ala akayasisitiza maneno haya katika surati Al-Fajr. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, sio hubban peke yake, bal hubban jamma. Hadha huwa al-insan. Hadha huwa al-insan, yuhibbu al-mal. Kwa hivyo hii hadithi inajaliza katika yale mafundisho tulionayo katika sheria tunayojua ya kwamba mwanadamu amefitirishwa katika maumbile yake kupenda mali na kupenda pesa na kupenda dunia na kupenda kuyakusanya yale mali. Ndipo pale Mtume alayhi salatu wasallam anasema habban yakuna lahu wadiyan. Wewe jiulize wewe mwenyewe, iangalie nafsi yako, waangalie wale wafanyabiashara, waangalie wanaokusanya mali. Yuko mtu ambaye ashapata mali akasema mimi hapa nimetosheka. Aliye na milioni 1 atafuta milioni ya pili. Aliye na milioni 10 atakaziwe 20. Aliye na milioni 50 atakaziwe milioni 100. Aliye na nyumba moja ataka nyumba nyingine ya pili. Aliye na ma yaqna al-insan. Nabii sallallahu alayhi wasallam الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى يقول لن يملأ فاه إلا التراب. Utatosheka siku utakapozikwa kaburini. Hapo utatosheka. Nyumba uliojenga, mali uliyoikusanya, yote uliyoyachuma, tatrukuhu khalfak liwarathatik, unayawacha yote nyuma kwa wale warithi wako. ولهذا يقول الشاعر أموالنا لذوي الميراث نجمعها ودورنا لخراب الدهر لمنيها. Mali yetu hii tuikusanya, amwaluna lidhawi almirathi najma'uha, hii mali ambayo tuikusanya tuwakusanyia wale warithi, sio yetu sisi. Mtu enda mbio leo, enda mbio, enda mbio, enda mbio mpaka mali amechuma nyingi. Kitambo hajaipase apate mali nyingi, ana mamilioni kwenye account, lakini chakula anachokula ukiangalia hivyo yote utamsikitikia, ala mboga. Lesh, ana alsa, ana pressure, ana sukari, ana hivi, ana hivi, kwa sababu ile mali aliyochuma. Hatta al-akl ma yatamatta bi akli. Sah la ya ikhwan, hadha huwa al-waqi'. Ukifa mali yako warithi wako ndio wachukua. Kwa hivyo ile kuchuma chuma wewe umekwenda mbio fi layl wa nahar, hata wakati wa ibada huna, hata wakati wa swala huna, salatul jamaa za kupita uko kazini, swala za jamaa huzijui. Allahu akbar, Allahu akbar, wewe wasema la, Allahu akbar ni pesa. Wal iyad billah. Al-fulus akbar, al-mal akbar, wal muadhdhin yaqul Allah akbar, anta taqul la, al-mal akbar. وين؟ Allahumma ihdina bihudak. Kwa hivyo hii mali ambayo watu wanaipapia kwa pupa, ma najma'uha li anfusina, najma'uha liman? Lidhawi almirath. Amwaluna lidhawi almirath najma'uha ودورنا لخراب الدهر نبنيها، لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها، فإن بناها بخير طاب مسكنه وإن بناها بشر خاب بانيها. Paka nyumba ambayo uijenga, uijenge wewe, wewe utakaa siku moja, siku mbili, miaka miwili, miaka mitatu, ukiondoka wale watoto wako wataanza kupigana sasa. Hii flat yangu, hii flat yangu, chumba hichi changu, chumba hichi, watu wapigana ngumi, wengine wauana sasa. Laysa lak lidhawi almirath. Lakin alinsan ma ya'khudh ibra min hadha, hachukui ibra, yeye yuko mbio tu apambana na dunia hii, wala hatosheki. Nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul wala yamla'u fahu illa turab. الدرس الثاني من هذا الحديث يا إخوانكم ماليزيا أنه لما كان الغالب في من يحرص على جمع الدنيا أنه لا يحترز من المال الحرام، حث النبي صلى الله عليه وسلم أصحاب الأموال بالمبادرة إلى التوبة. Nafikiri kwa wazi maneno haya ikhwan, ni marefu lakini wacha niyafupishe. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, au wanazuoni wanasema, annahu lamma kana alghalib fi man yahrisu ala jam'i al-amwal annahu la yahtarizu ala al-mal al-haram, حث النبي صلى الله عليه وسلم أصحاب الأموال على المبادرة بالتوبة. Pindi ilipokuwa Aghlabu ya hali, yani mara nyingi kwa yule ambaye anakwenda mbio, anapupa, yule aliye na pupa ya kwenda kukusanya mali, kwa mara nyingi na aghlabu ni kuwa hajichungi na mali ya haram. La yahtarizu ala almali alharam. Wewe angalia mara nyingi yule anayefanya pupa ya kukusanya mali, yajma' min huna wa yajma' min huna wa yajma' min huna, hajali ile mali inatoka wapi. La yubali yati min alhalal wala yati min alharam. Kutokana na hii kwamba mwanadamu aliye na pupa ya kukusanya mali, Mtume alayhi salatu wasalam kukusanya mali huwa hajali ile mali imetokana na halali imetokana na haram. Mtume alayhi salatu wasalam hapa ndipo akasisitiza mwanadamu au wale walio na mali watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema wayatubu Allahu ala man tab. Hii ndio hikma yake Mtume alayhi salatu wasalam. Lianna ashab al-amwal alladhina yajma'una al-mal ghalibu amrihim annahum la yahtarizuna min al-mal al-haram. Aghlabu ya hali ni kwamba hawajichungi na mali, hawajichungi na mali ya haram. Ndio maana kumalizia ikhwan, Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala, al-Hafidh Ibn al-Jawzi akataja maneno mazuri katika kitabu chake cha Talbis Iblis. Madha qala? Qala rahimahullah, waqad labbasa Iblis ala ashab al-amwal, na huyu Iblis amekuja kuwadanganya wale wenye mali, wale wanaokwenda mbio kukusanya mali, wale watu wa mali, mali nyingi na watu wa mabiashara biashara. Iblis amekuja kuwachanganya na amekuja kuwahadaa na kuwadanganya min arba'ati awjuhin, kwa njia nne. Sasa kazitaja, kaanza kuzitaja Al-Hafidh Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala hizi njia nne, lakini kwa sababu ya wakati naona umekwenda, bimashiati Allah azza wa jalla fi darsi al-lahiq al-qadim tutakuja kumalizia maneno haya kwa ukamilifu na kwa makini insha Allah ta'ala. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.